They say in Swahili that kulikucha kulichele tu wazima kama ngarange za mivule au kipenda vigongo. Well said, all said and done, things are quite different here, and these people are just comparing, the residents here are just trying to compare notes in what was there yesteryears and what it is presently. A day like this in the yesteryears, they said all structures used to fly flags, the Kenyan flag, but now apparently that is not anything to showcase. And we always had band just practicing for this day, but things have taken a different turn. But a few of the locals here, karibia hapa kidogo, nieleze jina lako. Tunasherehekea birthday ya Kenya ya 61 hivi leo, una yapi ya kusema?
Mimi kwa majina naitwa Anthony Kimemia. Mimi vile naweza sema leo ni birthday ya Kenya, lakini vile tunapelekwa saa hii si kuzuri vile. Juu kama ukiangalia mambo ya uchumi ni mbaya zaidi. Kama uchumi ni mbaya zaidi. Sasa hata kusherehekea ile tunasherehekea yenyewe ni birthday ya Kenya, lakini hatuna vile tunasherehekea juu hatuna kitu kwa mfuko. Tunasherehekea aje?
Lakini hata kama una kakitu, birthday yako ikifika imefika.
Birthday yangu imefika, lakini tunashangilia ni birthday ya Kenya, lakini si mambo ingine ya kusema kila kitu tumekaa hivyo tu. Uchumi imezoroteka kabisa.
Asante, wacha tusikie kutoka kwa mwingine. Ndugu, karibia hapa kidogo. Jina lako? Kenya inasherehekea birthday ya 61 leo. Inua kofia kidogo.
Ndiyo, asante sana.
Angalia kule.
Kwa majina naitwa Macharia kutoka Naivasha. Kweli tunasherehekea sikukuu nini ya Kenya, birthday ya Kenya. Na vile tunaisherehekea, hatusherehekei kama hapo awali. Tulikuwa tunafurahia, ukisikia ati leo ni Jamhuri Day, kila mtu anafurahia bendera nini, but kwa sasa hata tukiwa Wakenya bado tuko na uoga fulani, kwa sababu ukiongea unashindwa, nitaongea na sijui nitafuatwa na nani. Kama ni mambo ya Kenya, ukisikia ati maendeleo ya Kenya imesimama, kama ni kubadilisha NHIF ilibadilishwa ikapelekwa kwa SHA. Wewe ukienda hospitali ukiwa Mkenya hauna ule uhuru mzuri ati wa kujisikia unaenda hospitalini kutibiwa.
Asante.
Sasa hatuna furaha sana, hatusherehekei sana ya.
Hamsherehekei sana. Sawa, wacha tumalizie na jamaa hapa. Jina lako? Kenya inaadhimisha miaka 61 tangia kupata uhuru hii leo. Jina lako?
Jina langu ni Samuel Wainaina, nafanya hapa Naivasha. Mimi ninajua Kenya ilikuwa na utamaduni, na siku kama hii tulikuwa tunasherehekea tukiwa na utamaduni wa Kenya. Kwa hivyo kulikuwa na hata maishara tofauti za bendera nini, tunakunywa maziwa hivyo, lakini sasa hakuna kitu tunasherehekea. Kitu ya kwanza tuko msoto kwa mifuko. Kitu ya pili, hauna uhuru wa kukaa kama Mkenya, kwa sababu hata venye tunaongea na nasikia nimekimbizwa jua sina uhuru tena. Hata hatujui sasa kiongozi wetu kamili vizuri. Tulikuwa na kiongozi wa taifa, for example, tulikuwa na kiongozi wa taifa Uhuru Kenyatta, hakutafuta mrithi kwa miaka 10, na sasa yani tunapelekwa vichochoro, hata uhuru wetu tunaukosea hapo katikati.
Asante. Ni hayo tu kwa sasa. Tunashukuru kwa muda wako. Stanley, they used to say, "Tushangilie Kenya, taifa letu tukufu, Kenya tunayoipenda daima." Maybe you could take it from there as I hand it over back to you. That is it from me here. My name is Willie Dennis Njiru. All viewers, all Kenyans, wherever you are, within the borders and out of the borders, we wish you a great, great day.
Much, Willie Dennis Njiru. I think at this point you'll be joining our choir together with George Maringa for that song. Back even as we continue the whole conversation about Kenya's labor mobility strategy, and the country, the government is focusing on Kazi kwa Ground.